Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote. Akataja chapea ya wokovu, dirii ya haki, sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho. Namna gani? In the spirit. How do we do it? Rekaba eseke rekaliba lahaso ekebo. Asemaje? Hiyo ndio namna ya kuwa nini? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuvaa silaha ni praying in the spirit, ambayo wengine wanasemaje? Hiyo kitu haipo. Na ndio maana they have no impact. Hawawezi kwenda kwenye injilisti, hawawezi kushuhudia habari za Yesu. Unajua kwa nini? Kwa sababu you don't get filled. Namna pekee yao ya kujaza kanisa ni kwa kuzaliana. Sababu haihitaji roho kukutana na mke wako mpate mtoto. Haihitaji roho. Hata wasio na roho wanazaa namna hiyo. Utakuta watumishi ambao hawajai roho wanaanza kushauriana Wakristo, ongezeni kuzaa watoto ili Ukristo usife. Ukristo hauwezi kufa. Sababu tunajua namna ya kuzaa watoto wa kiroho. Reketeka zake bayagados. Hapa naambia, nataka nikwambie habari za Yesu. Sema mimi simjui huyo Yesu, nakueleza habari zake leo. Nani? Ah, mimi sitaki kusikia hizo baba. Na roho wa Mungu, nimejaa roho na ujasiri na usemi. Anasema wewe sister, Abdul ni nani? Ah, kwa nini? Anasema kwa sababu huyo mtoto wa pili ni wa kwake, sio mume wako. Sema umejuaje? Njoo chumbani tuongee. Muulize yule mwanamke aliyekutana na Yesu kisimani. Anasema una wanaume watano, hata ule ulionayo si wa kwako. Unakaa chini unafundishwa. Kama mtu hajai roho, hawezi kuwa na ujasiri wa kufanya vitu kama hivi. Anatumia sanaa tu. Ukijisikia kuja kanisani kwetu njoo, lakini sikulazimishi. Hauna ujasiri. Kwa nini hauna ujasiri? Haujai roho. Umekuwa mstaarabu mpaka ustaarabu unakushangaa. Jaa roho. Unajua nini? Jaa roho. Nimeletewa taarifa mbaya hapa, nasikia moyo wangu umeinama. Unyanyue. Kwani moyo ni wewe na wewe ni nani? Nasikia kuchanganyikiwa. Si uchanganyikiwe kwa roho kwanza. Uone kama huko kuchanganyikiwa mwingine akutakimbia. Usi entertain. Jaa roho. Haleluya. Akarakaba eseke orekeba esakaba karabelo kados. Wasema lakini I make sense. Sijakwambia ina make sense. Na mimi najua nafanya vitu ambavyo have make sense but they work.